Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu wapendwa, leo tarehe 26 mwezi wa 7 tunasherekea watakatifu Yoakimu na Ana, wazazi wa Bikira Maria. Mapokeo ya zamani kuanzia karne ya pili yanaeleza kuwa Yoakimu na Ana ndio wazazi wa Bikira Maria. Yoakimu alikuwa mtu wa kabila la Yuda na wa ukoo wa Daudi. Ana mkewe naye alizaliwa katika ukoo wa Haruni kuhani mkuu. Mtakatifu Jeronimo anatuambia ya kuwa waligawa mali yao mafungu matatu. Fungu moja lilitumiwa kwa kupamba hekalu la Yerusalemu, fungu jingine waligawiwa maskini, na fungu la tatu walilihifadhi kwa chakula chao wenyewe. Kwa kuwa wote wawili walikuwa watakatifu sana, Mungu aliwateua wawe wazazi wa Bikira Maria. Tangu zamani za karne ya sita, Wakristo walizoea kuwaheshimu wazazi hawa. Mtakatifu Yohani wa Damasko aliwasifu sana akisema, tunawatambua ninyi wawili kutokana na mtoto mliyemzaa. Bikira Maria asiye na doa aliweza kuzaliwa tu na wazazi wenye moyo safi, na mama wa Mungu sharti azaliwe na wazee waliokuwa marafiki wa Mungu. Ndugu zangu, watakatifu Yoakimu na Ana, wazazi wa Bikira Maria, walikuwa wacha Mungu na pia walitenga mali yao kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya watu, ukarimu na pia kwa ajili yao wenyewe. Na sisi pia kama waumini wa Kristo tunaweza kutenga muda wetu, kutenga mali zetu, kutenga kitu chochote kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya jirani zetu na pia kwa ajili yetu wenyewe. Na hii ndiyo namna ya kufanya. Tuombe Mungu atupe neema ya baraka ili tuweze kuwa waumini wenye imani na kumpenda Mungu wetu Mwokozi. Tumsifu Yesu Kristo.